Bara msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameachia track yake ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa Bongo Flava. Na of course moja ya sababu ambayo naweza nikasema ilikuwa inafanya watu wasubiri ngoma hii ni jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akiinadi ngoma yake kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa anasema ngoma yake ikitoka basi italeta mapinduzi makubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Sasa ngoma imetoka na wasanii ambao wamewashirikisha humo ndani naweza nikasema ni wasanii wakubwa duniani. Hapa namzungumzia Bien kutoka nchini Kenya. Bien ni yule msanii ambaye alikuwa anaunda kundi la Sauti Sol, kundi ambalo sasa hivi anaweza nikasema limevunjika au wameacha kufanya kazi mara baada ya kumaliza tour yao. Sasa lakini pia msanii mwingine ni Bobby Shmurda kutokea nchini Marekani. Yeye ni moja ya marapa wazuri sana, lakini pia ni moja ya marapa ambaye alitoa hit kadhaa ambazo zilifanya vizuri duniani. Sasa story ikaja mara baada ya ngoma kutoka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize amepost na kuandika ujumbe fulani hivi ukiwa unawalenga watu wa media, na ujumbe huu unasomeka kama hivi. Harmonize ameandika, "This is huge for the culture, East Africa medias and media personality. Tusimamishe mambo ya umbea umbea hata kwa wiki 2 tu kwanza. If you don't support then stop blaming about Grammys and Billboard charts. Let's push together." So kidizani kama Harmonize anaongea na watu wa media wasimamishe masuala ya umbea, yani yale umbea umbea, hiki kimetokea hiki au kimesemwa hiki, waachane nacho, wasupport kwanza ngoma yake kwa wiki 2, na wasipo support basi waache mambo ya kusema kuwa wasanii wa Bongo Flava mbona hawafiki kwenye Grammys au kwenye Billboard charts na vitu kama hivyo. Lakini pia ngoma kwa mimi ambaye nimeisikiliza naweza nikasema it's one of the best song, ni moja ya ngoma kali sana kwa mimi ambaye nimepata nafasi ya kusikiliza. Labda nikupe nafasi nayo udondoshe comment yako hapo chini uniambie what do you think about the song, unaionaje nyimbo kali? Lakini pia unadhani itafika kwenye zile levels za kimataifa kama ambavyo Single Again iliweza kupita, iliweza kupenetrate? Lakini pia wasanii ambao Harmonize ameshirikiana nao, what do you think about them? Unafikiria vipi kuhusiana na Bobby Shmurda? Lakini pia what do you think about Bien? Kwa mimi nasema ni wasanii wakali kwa sababu kila mtu ana hit song zake, lakini pia kila mtu ni mkubwa kwa nafasi yake, lakini pia kwa nchi ambayo yeye yupo. Lakini pia ukiniambia kuhusiana na nyimbo naiona wapi, kwa mimi nasema ni nyimbo kubwa, inaweza ikafika mbali zaidi ya Single Again, japo Single Again imetoboa sana ile, ila tunaweza tukaitazama hii tukaona inaweza kafika mbali zaidi. Lakini pia mpaka muda tukiongea, nyimbo ya Single, I mean, nyimbo ya I Made It na viewers 145,000 huko YouTube, lakini pia kwenye digital platform mbalimbali numbers zitakuwa zinasoma vizuri kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na wengi walikuwa wanatamani kuisikiliza. Though nimeona watu wanajaribu kuicompare ngoma hii na Diamond Mapozi, wanasema kati ya hizi mbili ipi kali? Wengine wanasema Mapozi kali, lakini pia wengine wanasema I Made It ni kali kuliko Mapozi kwa sababu Harmonize ameweka unyamwezi fulani hivi. Harmonize sio mtu wa kukopi kama ambavyo Diamond anakopi. Hizo ni comment za watu wa Instagram na sio mimi. Mimi ni kijumbe tu na kuletea habari hizi. Sasa dondosha comment yako hapo chini na uniambie what do you think about the song, lakini pia kuhusiana na hili la kusema Mapozi na nyimbo ya Harmonize ya Made ipi kali, hiyo nakuachia wewe, dondosha hapo comment na uniambie what do you think about hizi nyimbo mbili, ipi kali, ipi imemzidi mwenzake. Okay, mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwasogezea karibu. Until next time, bye bye.